Miaka ni mingi imepita tangu marehemu Bob Marley aweze kuuawa. Basi siku ya leo wacha nikusimulie jinsi marehemu Bob Marley alivyoweza kuuawa. Leo tunatizama moja kwa moja katika historia, moja kati ya historia ambayo watu wengi inawaumiza wakiisikiliza, ama wengi inawaumiza na ni vigumu sana kuamini. Bob Marley tangu afariki kumekuwapo na nadharia nyingi sana kuhusu kifo chake. Kuna wengine wamekuwa hawaamini nadharia hii ambayo iliweza kusimuliwa na mtu aliyekuwa anafahamika kama Billy Oxley. Huyu alikuwa ni jasusi wa shirika la kijasusi la Marekani. Na siku ya leo ndiye ambaye tunaenda kumtizama na historia yake, jinsi ambavyo aliweza kusimulia alivyoweza kumaliza ama kukatisha uhai wa Bob Marley. Jasusi wa shirika la kijasusi la Marekani aliyekuwa anafahamika kama Billy Oxley, huyu mwamba ndiye binadamu pekee hadi sasa aliyeweza kukiri kuhusika moja kwa moja na kifo cha marehemu Bob Marley. Akiwa katika kitanda cha hospitali ya Mercy huko Miami, Marekani, Billy Oxley aliweza kutoa siri nzito ya muda mrefu sana ambayo watu wengi duniani hawakuweza kuifahamu, na kusema kuwa yeye ndiye alimpa Bob Marley viatu aina ya raba ambavyo ndani yake viliweza kuwekwa sindano ndogo sana yenye ncha kali iliyokuwa na vimelea vya ugonjwa wa kansa. Katika maelezo yake, huyu mwamba jasusi aliyekuwa anafahamika kama Bill Oxley anasema alifanya hivyo ikiwa ni mpango wa Marekani kuwaua wanamapinduzi wote na wapigania uhuru duniani. Yeye alisema, nilipewa jukumu hilo na kufanikiwa kuwa na urafiki sana na Bob Marley. Hii iliweza kumfanya asiweze kuwa na shaka alipoweza kumpatia zawadi hiyo ya kiatu aina ya raba, ambapo hiyo ilimfanya Bob Marley asiwe na shaka kabisa. Hata alipopewa zawadi hiyo ambayo ndiyo iliyomuua, hakuweza kuwa na shaka. Aliweza kumwamini Bill kama ni mwamba ambaye wala hana kinyongo naye wala hawezi kumfanyia kitu kibaya. Billy Oxley bado anakumbuka sana na anaumia sana pale ambapo zinamjia kumbukumbu ya namna Bob Marley alivyovaa raba hizo kwa furaha na kuhisi kama amechomwa na kitu, akafanya ash. Ilikuwa ni hicho kitu ambacho amemwekea ndani ya kiatu kweli kilimchoma. Hata hivyo, Bob Marley hakuhisi chochote, kwani alidhani ni raba tu zilikuwa zimembana kutokana na kuwa mpya. Hivyo ndivyo marehemu Bob Marley alivyoweza kuambukizwa kansa iliyoanza kumdhoofisha taratibu hadi alipoweza kufariki Mei 11 ya mwaka 1981 akiwa anatibiwa katika hospitali ya chuo kikuu cha huko Miami, Marekani. Bob Marley alikuwa anafanikiwa sana katika kutumia muziki wake wa reggae kama silaha ya ukombozi duniani. Mziki wake uliweza kuonekana kuwa ni hatari kuliko hata risasi na mabomu yaliyokuwa yakilipuliwa kutwa kucha huko katika nchi za Japani, China na Marekani. Katika miaka ya 1976, huyu mwamba ambaye dunia inamkumbuka hadi leo anayefahamika kama Bob Marley alionekana kuwa ni hatari sana dhidi ya nguvu kubwa zilizoweza kufichika hapa duniani ambazo zilidhamiria kuunda mfumo mpya wa namna ya kuweza kuiendesha dunia. Kwa maana hii, Bob Marley alistahili kufa ili mipango hii ipate kuendelea duniani. Ingawa kifo chake kilimuumiza sana huyu bwana aliyehusika na mauaji, lakini anasema hajutii, kwani ilikuwa ni kutimiza wajibu wake kama sehemu ya mpango mkubwa wa dunia. Aliweza kuyasema hayo huyu mwamba aliyekuwa anafahamika kama Billy Oxley, ambapo huyu mwamba alizaliwa huko Marekani. Aliweza kumwingia Bob Marley kwa njia ya kujifanya kama ni mwandishi wa habari ama mpiga picha, lakini baadaye akaweza kuwa karibu na Bob Marley na Bob aliweza kumwamini sana. Na hii ipo duniani kote. Kuna baadhi ya wasanii unaweza ukawa naye karibu na akakuamini ili mradi tu akajua wewe ni mtu fulani. Sawa, hayo ni mafupi tu kuhusiana na Bob Marley alipoweza kuuawa na kupandikiziwa kitu ambacho kina ncha kali ndani ya kiatu chake na baadaye akapoteza maisha. Siku nyingi tumekuwa tukijiuliza historia ya Bob Marley, nini hatima yake? Leo nakupa historia fupi tu kuhusu maisha ya Bob Marley. Jina lake kamili anaitwa Robert Nesta Marley, baadaye aliamua kujiita Bob Marley.
Bob Marley yeye alizaliwa tarehe 6 Februari ya mwaka 1945 katika kijiji kinachofahamika kama Nile Mile katika parishi ya huko kwa Mtakatifu Anne huko katika nchi ya Jamaica. Baba yake alikuwa anaitwa Norval Sinclair Marley ambaye alikuwa ni mzungu na mama yake alikuwa anaitwa Cedella Booker ambaye ni Mjamaika mweusi. Historia ya maisha yake haina tofauti sana na wanamuziki wengine wa reggae ambao walikuwa ni marafiki zake kama vile Peter Tosh aliyeweza kulelewa na shangazi yake, Bunny Wailer aliyelelewa na baba yake zaidi. Bob Marley yeye alilelewa na mzazi mmoja ambaye ni mama yake peke yake. Pale alipofiwa na baba yake akiwa na umri wa miaka 10 tu, mama yake akachukua jukumu la kuweza kuwa ndo kila kitu katika maisha yake. Norval Sinclair baba yake alikuwa ni nahodha wa meli na msimamizi wa mashamba. Aliweza kufariki mwaka 1955 akiwa safarini, wakati huo alikuwa na umri wa miaka 60. Kifo cha baba yake kiliweza kumkomaza kiume mama yake na kikamfanya ahamishie makazi yake kwenye mji wa Kingston. Huko Bob Marley alikutana na Bunny Wailer, wakawa marafiki na kujifunza muziki pamoja. Akiwa na umri wa miaka 14, Bob Marley aliacha shule na kujiunga chuo cha ufundi wa kuchomelea vyuma. Muda wake wa mapumziko aliutumia akiwa na Bunny Wailer kwenye muziki. Kipindi hicho mwalimu wao alikuwa ni Joe Higgs, mwimbaji wa mtaani ambaye alikuwa na imani ya Kirastafari. Chini ya Joe Higgs walikutana na Peter Tosh na kuungana naye pia katika muziki. Ilipofika mwaka 1962, Bob Marley aliweza kurekodi nyimbo zake mbili za kwanza ambazo ni nyimbo ya kwanza Usinihukumu, yani Judge Not, na nyimbo ya pili ni Kikombe Kimoja cha Chai, yani One Cup of Tea, chini ya mwandaji Leslie Kong. Lakini nyimbo hizo hazikukubalika sana. Ilipofika mwaka 1963 akashirikiana na Bunny Wailer pamoja na Peter McIntosh, bila kumsahau Junior Braithwaite na mwamba Bever Carson na Cherry Smith na kuunda kundi la The Teenagers, ambapo kundi hilo baadaye likaweza kubadili majina na kuwa The Wailing Rude Boys, The Wailing Wailers na mwishowe likaweza kuwa The Wailers. Na ilipofika mwaka 1964 na 65 walitoa vibao vikali sana kama vile Usiwe na Wasiwasi, yani Simmer Down, na wimbo uliokuwa unafahamika kama Nafsi Iliyokubali, yani Soul Rebel. Nyimbo hizi zilikonga nyoyo za Wajamaika wengi sana duniani. Hata hivyo, kufikia mwaka 1965 kundi likabakiwa na wakali watatu tu, yani Bob Marley, Bunny Wailer pamoja na Peter Tosh, baada ya wengine kuweza kujiengua na kukaa kando. Ilipofika mwaka 1966, Bob Marley alimuoa kimwana mrembo sana aliyekuwa anaitwa Rita Anderson na kwenda kuishi kwa muda na mama yake huko Wilmington, Delaware nchini Marekani, na kuibuka na imani kali sana ya Kirastafari na kuja na mtindo wa kufunga nywele uitwao dreadlock. Baada ya hapo, Bob Marley akiwa na kundi la The Wailers walitoa vibao kemkem vilivyoweza kutikisa sana duniani. Kati ya vibao hivyo ni African Unity, Zimbabwe, Could You Be Loved, Iron Lion Zion, Is This Love, Buffalo Soldier na vingine vingi sana. Huyo ni Bob Marley, mfalme wa reggae aliyepinga ubaguzi, kwani hata yeye mwenyewe alisema, wananiita chotara, lakini mimi siegemei upande wowote, bali nipo upande wa Mungu, yaani Jah aliyeniumba kutoka kwa weusi na weupe. Na hiyo ndiyo historia fupi ya mwanaharakati huyo wa kupinga ubaguzi ambaye siku ya tarehe 11 Mei ya mwaka 1981 aliweza kufariki dunia. Kwa pamoja tunasema rest in peace Rastafari. Tutaendelea kukukumbuka kwa mema yako na mazuri mengi ambayo uliweza kutufanyia hapa duniani. Mwenyezi Mungu akusamee na adhabu ya kaburi. Huyu ni mwamba Bob Marley na kifo chake chenye utata mwingi, kifo cha kusikitisha. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Siku ya leo tumejaribu kutizama ukweli na jinsi kifo cha Bob Marley kilivyoweza kutokea. Siku njema iwe nawe na kupenda sana. Asante kwa muda wako.